إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها هي العدة الوافية والجنة الواقية. فاتقوا الله ربكم في السر والعلانية وكونوا من عباده المتقين. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله, zangu wa Kiislamu, jambo la kwanza kabisa ningependa kuhusiana nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, swala zima la kumcha Allahu jalla wa ala, kwani ucha Mungu ndio miftahu dukhulil janna, ndio certificate ya Muislamu kuingia katika pepo ya Allahu jalla wa ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kufaulu. Zangu wa Kiislamu, ikiwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ni ahadul ashhurul hurum, ni moja miongoni mwa miezi mitukufu aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yufassiru hadhihi al-aya fi qawlihi alayhi salatu wassalam, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sanatu 12 shahran, hakika ya mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hii miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, miezi ambayo Mtume akasema thalathatun sardun, miezi mitatu yenye kufuatana ambao ni miezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Wa wahidun fardun, na mmoja kwa peke yake ambao ni mwezi huu wa Rajab. Ayuha almuslimuna ibadallah, fi nihayati hadhihi alaya, mwisho aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tadhlimu fihim anfusakum, musije mkadhulumu nafsi zenu kupitia miezi hii mkamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani dhambi yoyote ambayo mwanadamu ataifanya katika mwezi huu, basi ujira wa madhambi yake inakuwa ni mkubwa zaidi kuliko miezi mingine. Kama vile ambapo Muislamu akafanya mambo ya khairat, kusoma Qur'an, basi ujira wake unakuwa unaongezeka zaidi kuliko. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kufanya a'malu salihah, ibadatin mukhtalifa, ibada mbalimbali ambazo zitatukurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na sala, kutoa sadaqa, kufunga kwa wingi, kufanya mambo ya khairat. Lakini vile ayuha alikhwa, katika ajalli ta'at wal khairat, katika ibada ambayo ni tukufu sana, wengi wetu tumeghafilika nayo, ni ibada ya talabul ilm, kutafuta ilmu. Ayuha, ni kitendo cha Muislam kuitafuta ilmu, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu at-tariqu ila al-janna yahtaju ila al-ilm, njia kwenda peponi inahitaji mtu kuwa na ilmu, inahitaji mtu ajue, amjue Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ambayo Muislamu anaifanya kwa kuisoma na kuifahamu, basi malipo yake na mapokezi yake yanakuwa ni makubwa zaidi baada ya mtu mwingine ambaye hakusoma. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa wale ambao wanajua na wale ambao hajui. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, faljawabu hawezi kuwa sawa. Na ndio maana amri ya kwanza iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri ya kwanza ilimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam nasome, asema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Hadha fi'lu amr wal amru yaqtadi bil wujub, kwamba ni wajibu kwa mtume na kwa wafuasi wake ambao ni sisi, lazima tusome tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Bal vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa amuombe, hakumwambia ya ewe Muhammad muombe Mola wako akuzidishie mali au watoto au majumba. Hapana, bal Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waqul rabbi zidni ilma, nasema ya Muhammad, kumwambia Mola wako, ewe Mola wangu nizidishie ilmu, kwa sababu alilmu, elimu ndiyo sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, watu wenye ilmu wanakuwa wanapata daraja zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayuha alikhwa, hadhihi alayat alkarimat tadullu ala annahu yanbaghi likulli mu'minin wa mu'minah an yahtamma bililm. Aya zote hizi ambazo tulisoma zinajulisha kwamba inatakiwa kwa Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke afanye ihtimam, alitilie uzito na muhimu jambo la kutafuta ilmu. Lakini maa alasaf ayuha alikhwa, leo tumeghafilika na ibada hii. Tumeona kama ibada hii ni ibada ya watu fulani, sisi haituhusu. Wakati Mtume anasema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni obligation, ni lazima, ni wajibu kwa kila Muislamu, idha mwanaume au mwanamke. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fi alhadith alladhi rawahu Muslim min hadith Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu Adam, mwanadamu anapoondoka katika ulimwengu huu wa kidunia na kwenda kwa Mola wake, inqata amaluhu, amali zake hukatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa matendo ambayo yatafanya thawabu zako ziwe ni hasanatun mustamirra mutawasila la tatawaqaf ila qiyami saa, ni ile ibada ya Muislamu kusoma elimu yake na kufundisha kwa wengine. Elimu ambayo umeipata na ukawafundisha watu wengine, basi baada ya Muislamu kufa anakuwa analala katika kaburi lake, lakini hasanat zile yale matendo mema yanakuwa yanaendelea, ni hasanatu mustamira mutawasila. Sasa imagine ayuha alikhwa, kwa kiwango kikubwa umri wa Muislamu anaishi hapa duniani na umri ambao Muislamu anakuwa yupo kaburini, mara nyingi umri ambao yupo kaburini inakuwa ni mkubwa zaidi. Unaweza ukakaa miaka 100, miaka 200, miaka 300. Hivyo unaonaje ayuha alikhwa, ikawa umechukua ilmu ukaifundisha kwa wengine, ikawa thawabu zinakuwa zinaendelea, ikawa mwanadamu anakuja yaum alqiyama anashangaa, haya matendo mimi nimeyapata wapi? Kumbe ni effect ya ilmu ambayo ameipata. Lakini vile vile Mtume anasema ad-dunya mal'una, dunia hii imelaaniwa, maanake si lolote si chochote. Mal'unun ma fiha, kimelaaniwa kilichopo katika dunia hii. Mtume alayhi salatu wasallam akatumia harfu al-istithna, akasema isipokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo ambalo linakaribia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni aliman au mutaallim, ni mtu ambaye msomi au yule mwanafunzi anayejifunza. Wa ayuha alikhwa, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, as-salafu salih, watu wema waliopita walitumia nyakati zao na muda wao na pesa zao kwa muda mkubwa zaidi katika kutafuta ilmu, mpaka Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala ikawa anasema sharitu Zamzam min thalath, nilikunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo matatu. Miongoni mwa mambo ambayo nilimwomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe mimi ni ilmu, kitendo cha kutafuta ilmu. Mpaka ikawa anaambia wanafunzi wake, faha ana kama tarawni, hebu hivi sasa nitazameni nilivyo mimi. Ikawa anasema alilmu ma'i, elimu yangu nipo nayo, haithuma yamamtu yanfa'ni, popote pale nendapo elimu yangu ikawa inanifaa. Qalbi lahu wi'a'u la batna sunduqi, ili moyo wangu ndio uliohifadhi elimu hiyo na sio sanduku ambao lipo nyumbani. Idha kuntu fil baiti kana alilmu fil baiti ma'i, Ninapokuwa sokoni, ninapokuwa nyumbani, elimu inakuwa nyumbani pamoja na mimi. Wa idha kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi ma'i, na ninapokuwa sokoni elimu yangu inakuwa sokoni pamoja na mimi. Maana yake popote pale unapoenda elimu yako inakuwa iko pamoja na wewe, inakusaidia kufikiri mambo mbalimbali tofauti na mtu ambaye hajasoma. Beka anasema raaitu alilma sahibuhu karim, namuona mtu mwenye ilmu ni mtu mtukufu sana. Walau waladatu abau liamr, hata kama amezaliwa katika kizazi kiovu. Fayattabi'unahu waraahu kara'id an tatba'ahu siwam, tena mwenye ilmu anakuwa anafuatwa nyuma nyuma kama vile mlisha kondoo au mbuzi au ng'ombe anavyofuatwa na wanyama wake. Ikawa anasema falaula alilmu ma sa'at rijal wala urifa alhalal wala alharam. Na ingekuwa katika dunia hii hakuna ilmu, basi watu wangeishi kama nyama na watu wasingelijua lipi halali lipi haramu. Leo tumejua kutofautisha katika kwamba hili halali hili haramu kupitia ilmu, ayuha alikhwa. Mpaka anasema, ana maneno mazito sana, anasema waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'a liwafati, na yoyote yule ambaye atapitiwa na kujifunza wakati wa ujana wake, fakabbir alayhi arba'a liwafatihi, mpigieni takbira nne kama vile maiti. Tunapomsalia maiti tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa yote yule ambaye alizembea wakati wa ujana wake, akaona ilmu si chochote si lolote, akaona bora maisha kuliko Muislamu kukaa walau yawman wahid fil usbu', mtu kuchagua siku moja kuja msikitini kusoma kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mpigeni takbira nne kama vile maiti. Anasema ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman, jifunze kwa sababu unajua kumsaidia Muislamu ni ijtihada. Aljiddu huwa ash-shay'u alwahid alladhi saj'aluka tatajawaz jami' alaqabat. Jitihada ni kitu pekee ambacho kitakufanya wewe kuvuka vizingiti vyote vya ugumu. Na Uislamu, nathubutu kusema kwamba hakuna kazi yoyote katika ulimwengu huu inayomzuia Muislamu asimjue Mola wake. Hakuna kazi hiyo. Kwamba eti mimi niko bize kuanzia saa 1 asubuhi mpaka usiku, sipate muda fulani niweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Ukiona Muislamu anasema hivi, ameipa kipaumbele kazi yake na dunia kuliko kumpa kipaumbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unakosa kwa siku moja kusoma aya 5. Hivi tuseme ukurasa mmoja kurasa mbili zinachukua dakika 5 dakika 6. Kwamba sisi tumeidharau Qur'an, tumeidharau kusoma ilmu shar'i na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kazi yoyote ulimwengu huu inayomzuia Muislamu asisome. Ikawa leo tumechukua kama hii ilmu, ibada hii ni ibada ya watu fulani, sisi ni wafuasi tu. Hapana jambo hilo. Kila Muislamu atalipa kutokana na matendo yake yaum al-qiyama. Kwa tunatakiwa tusome tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal barul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tunazungumzia umuhimu wa kutafuta ilmu. Na tunapozungumzia umuhimu wa kutafuta ilmu, sisi hatubagui hapa kwamba elimu ya dunia hii ambayo ni secular education au elimu ya dini ya Kiislamu ambayo ni elimu ya dini ya Kiislamu. Sisi hatubagui kwa sababu elimu zote mbili hizi zina umuhimu mkubwa sana katika society ya Kiislamu. Elimu ya sekula ndio imezalisha leo kupata madaktari bingwa. Ikawa leo Muislamu akisumbuliwa kidogo anakuwa anakimbilia hospitalini. Elimu ya sekula imefanya leo usafiri huu ni wepesi sana. Takriban miaka ya nyuma Muislamu kwenda Makka na Madina anakuwa anachukua wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Leo kutoka hapa Tanzania mpaka Saudi Arabia hata masaa 5 haifiki, masaa 4 tu umefika. Hii yote imechangiwa na secular education. Leo hizi barabara na social service ambazo zipo katika jamii ya Kiislamu zimekuwa ni rahisi sana kwa sababu kupitia elimu ya shule. Kwa elimu ya shule, ayuha alikhwa, ni jambo tukufu sana, ni jambo ambalo Waislamu wanatakiwa lisomee, kwa sababu inakuwa inatusaidia leo kufanya science na teknolojia kukua, ikawa leo kila kitu kipo katika mkono wa mwanadamu. Leo dunia imekuwa ni globalization, imekuwa ni utandawazi, yaani dunia yote hii unaishi katika simu. Muislamu anasoma kupitia simu. Muislamu anakuwa anapata akhbari ambazo zimetokea, mfano kama ni Europe au Asia au sehemu yoyote kupitia simu. Watu wanaangalia mpira ambao unacheza Marekani kule live kupitia simu. Hii ni positive effect, ni athari chanya ya kupitia elimu ya sekula. Walillahi alhamdulillah. Lakini ayuha alikhwa, walillahi alhamdulillah, minna, na tunajitahidi kuwasomesha watoto wetu. Ikawa leo tokea mtoto wako unaanza kumfundisha tokea nursery, primary, O level, advanced level, elimu ya university, mpaka leo Muislamu anakuwa na PhD holder au master holder, ikawa tunazalisha wataalamu mbalimbali, walillahi alhamdulillah. Na wanasema katika Islamic concept of education kwamba ile nadharia ya elimu katika Uislamu, wanasema kwamba there is no line of demarcation of education, kwamba katika Uislamu hakuna ubaguzi wa elimu, kwamba hii ni ilmu alfizia au ilmu alkimia wa hadha ilmu alfiqh wal usul alfiqh au alquran. Kwa sababu elimu zote hizi ni muhimu, lakini kinachosikitisha na kuhuzunisha ya kwamba leo Waislamu sisi tumebezi kusoma elimu ya sekula na kuidharau elimu ya dini ya Kiislamu. Na kinachosikitisha kwamba tunakuwa tuna squeeze, yani tunakuwa tunazifinya akili za watoto wetu katika kuwafundisha elimu ya sekula peke yake. Ikalio kijana Muislamu amezaliwa katika mizizi ya Kiislamu, anaitwa Muhammad Fatima Ali, amefika form 4, form 6, advanced level na chuo kikuu, wallahi hata juzuu amma hajamaliza. Huu ni mtihani mkubwa sana. Yani ikiwa Muislamu amezaliwa katika mizizi ya Kiislamu, kafika marhala ya chuo kikuu miaka 23, 24, juzuu amma hajamaliza, lakini ni competent katika elimu ya sekula, ikaye ni engineer lakini empty katika Quran. Huu ni mtihani mkubwa sana. Wallahi, ikiwa tutafanya utafiti kupita vyuo vya Kiislamu au vyuo vyovyote vikuu vya Tanzania, wallahi ni mtihani mkubwa sana ayuha. Walillahi alhamdu wal minna. Allah subhanahu wa ta'ala alioniwezesha mimi kufika chuo, ikanawaone vijana wenzangu kama mimi, vijana kuwa najutia. Ikaeni mzuri katika elimu alfizia wal kimia, lakini inafika Ramadhan kijana anatamani asome Qur'an lakini hajui kusoma kwa sababu ya uzembe wa wazazi. Ikawa wazazi wamezembea kuwafundisha watoto wao. Huu ni mtihani mkubwa sana, ni hasara. Wakati Muislam wakuwa Muislam amekuwa dokta au amekuwa engineer, lakini muda huo huo hiyo amehifadhi Qur'ani yote. Uwezo huo upo. Mwanadamu amepewa akili kubwa sana kwa Kiislamu. Akili ya mwanadamu ni zaidi ya kompyuta. Kwa nini leo tunazifinya akili za watoto wetu? Na hii tunakuwa tunaandaa tukiwa tunapeleka nasari. Ikawa nasari, baada ya kumaliza nasari anaingia primary, Tunaanza kuwapeleka boarding. Mtoto anatoka shule saa 7 saa 8, baada ya hapo kuna tuition mpaka saa 11. Muda kusoma Qur'ani hakuna. Ikaleo mtoto hana muda kwenda madrasa. Ikaleo tumeita walimu wa shule, walimu wa madrasa wanakuja nyumbani kwa siku, kwa wiki siku moja siku mbili, wanamfundisha mtoto wako. Mtoto wako namna hii hawezi kuendelea, kwa sababu wewe mzazi ndio umemwandaa mtoto wako kupenda mambo ya shule na kuidharau elimu ya Kiislamu. Wallahi, uwezo wa kijana wa Kiislamu kufika 6 amehifadhi Qur'ani yote, hadithi nyingi amehifadhi, anajua fiqhi, anajua sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muda huo huo anapata division 1. Uwezekano huo upo. Nahnu nahtaju ila tabibi da'iyan wa ila muhandis da'iyan wa ila muallim da'iyan. Tunachohitaji sisi daktari ambaye ni daktari, lakini muda huo huo anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, anajua jinsi ya kumpa nasaha mgonjwa. Lakini leo nasikitisha, Muislamu kafika PhD, anaitwa professor, lakini juzuu amma hajamaliza. Hivi huwa ana mchango gani katika jamii ya Kiislamu? Utaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala wewe? Ika muda mwingi umeutumia kusoma elimu ya dunia, lakini juzuu amma hujamaliza. Ni mtihani mkubwa ayuha alikhwa. Wallahi tunakuwa na masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi, salu shababa shababa al-asr kam hafidhu min surati al-fajr ila surati an-nas wa kam hadithin li khair al-khalq qad hafidhu. Anasema mshairi, waulizeni vijana hivi sasa ni sura ngapi imehifadhi ndani ya Qur'an? Walichohifadhi ni qul Allahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, ni kwa sababu ni sura ambazo zinasomwa katika swala kila siku. Imekuwa ni mtihani leo kupata makhatib vijana. Kwa nini katika mimbari hizo wanasimama wazee tu? Vijana tunajiweka nyuma katika mambo ya dini, na sababu kubwa ni wazazi wa Kiislamu. Wazazi mtakuwa ni masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima unaporudi nyumbani kwako leo jitafakari jambo hili, uweke mikakati ambayo utamfundisha mtoto wako mambo ya shule, lakini muda huo huo ikawa anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mmoja miongoni mwa wanachuoni anasema, faman ahmala ta'liba waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan faqad asaha ilayhi ghayatul isaa. Mzazi yoyote ambaye atazembea kumfundisha mtoto wake mambo ambayo yatamfaa mtoto yule, basi mzazi huyu amemfanyia ubaya mtoto wake. Wa aktharu alawlad inma jaa fasaduhum, na leo watoto wengi katika society ya Kiislamu wameharibika kwa sababu ya malezi ambayo sio malezi bora na uzembe ambao waliwatumia wazazi wao katika kuwalea watoto wao. Wa tarki ta'limihim faraid ad-din wa sunanihi, na ikawa wazazi wakaacha kuwafundisha watoto wao mambo ambayo ni wajibu kwao kujifunza. Iko tutafanya ikhtibari ndogo sana ayuha alikhwa, kumuuliza kijana Muislamu wa Kiislamu ambaye amefika chuo kikuu, nitajie arkanu sala, furudhul wudu, nini maana swala kisheria, swala imefaradhishwa kipindi gani, nitajie masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtihani mkubwa sana. Haya maswali yatakuwa ni magumu sana, lakini leo nitajie katika ligi ya Uingereza ni nani bingwa mwaka 2021, au leo Arsenal yupo katika nafasi gani? Ni nafasi ya kwanza au nafasi ya pili au nafasi ya tatu? Lakini leo kwa Kiislamu tunajenga akili zetu kujua mambo ya shule peke yake na kuidharau kusoma ilmu shar'i. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala ya rabbi lim hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawm. Muislamu kidharau ilmu ya dini ya Kiislamu, kudharau kusoma kitabu Allah, ndio sababu ya kuishi maisha magumu hapa duniani na kesho akhira. Waman a'rada an dhikri, yote yule ambaye atapuuza utajo wangu, wa dhikri huna huwa alquran alkarim Atakayedharau Qur'an ikawa inapita wiki mbili, wiki tatu, sio wewe, sio mtoto wako, sio mke wako, hakuna yoyote anayesoma Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Muislamu huyo atakuwa na maisha magumu tu. Hata ukajiona una pesa vipi, lakini inakuwa hauna tranquility, hauna utulivu katika moyo wako. Haitoshi hapa duniani, wanahshuruhu, na tutamfufua yauma alqiyamati, siku ya kiyama, hali yakuwa ni kipofu. Mwanadamu atalalamika, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wangu, lima hasartani a'ma, kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi ya Rabbi nilikuwa naona. Sababu ya kufufuliwa kipofu ni kwa sababu ya dharau aliyoonyesha katika Qur'an al-Karim. Ndugu Waislamu, nimalizia hotuba yangu kwa kusema kwamba wazazi unatakiwa tujitathmini sana kwa watoto wetu, na tujue kwamba Mtume anasema kullukum ra'in, sisi sote ni wachunga hapa. Kila Muislamu, yani asilimia kubwa ya watu ambao wako msikitini hapa wana watoto. Mtoto wako huyo ataenda kuwa ni mas'ul, yeye ataulizwa na wewe utaulizwa. Unaweza ukajiona umefanya khairati nyingi, lakini ikawa unazembea kumfundisha mtoto wako katika mambo ambayo yatamfaa hapa duniani na kesho akhera. Tujitathmini sana na tuchukulie jambo hili ni jambo la kulizingatia sana zaidi ya mara tatu mara nne, kwamba kwa nini leo vijana wamekuwa ni empty kabisa katika ilmu shar'i. Ikawa leo maimamu wa misikiti, takriban misikiti mingi hapa ni mtu ambaye amevuka miaka 45, miaka 50, 55. Waritha wa maimamu, waritha wa makhatibu ni nani? Kwa sisi vijana tumejika nyuma nyuma, hatutaki kujua mambo ambayo yatatusaidia hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta 'allamul ghuyub. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan.